On Trending ya SamMisago TV inayo story kumuhusu star muziki kutokea Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize, na hii inakuja mara baada ya kusambaa kwa stories nyingi hapo jana kuhusiana na album yake ya Afro East kuondolewa kwenye baadhi ya online platform, namaanisha YouTube, Boomplay na sehemu zingine. Sasa Harmonize ametoa tamko rasmi kuhusiana na issue hiyo hapo ambayo inaendelea. Kaa hapa kwenye On Trending niweze kukupa details zaidi. Inawezesha uzuri kabisa na Vunja Bei pamoja na DSTV. Hawa ni wanafamilia ambao wamejoin na sisi kwenye On Trending ya SamMisago TV. Lakini cha kufanya na wewe pia kuwa mwanafamilia ni kuendelea kutufuatilia, lakini subscribe na utane notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Album ya Harmonize Afro East jana ilikuwa ndio talk of town mara baada ya kuonekana haipo kwenye baadhi ya platform huko online. Ilikuwa ni Boomplay, Apple Audiomack, Tidal, Spotify na sehemu zingine. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaondoa hofu mashabiki zake na wale wote ambao walikuwa wakijiuliza kuhusiana na nini ambacho kimetokea na kwa nini uongozi pia wa Konde Music Worldwide haujatoa tamko lolote kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. So Harmonize mwenyewe amekuja na amepost cover ya album yake ya Afro East na amesindikiza na caption, "Hello my people, sorry kwa usumbufu uliojitokeza jana. Afro East kutokuwepo kwenye digital platform zote. Napozungumza na wewe, Afro East imesharudi on Apple Music, Spotify, Tidal, Audiomack, Boomplay na ikifika saa 1 basi itakuwa live on YouTube pia. Bless up for your support. Konde Gang for everybody. We are taking this to the world." Alafu akaandika enjoy, link on my bio. So Harmonize amekuja kuongea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwake na kilikuwa kikihusu albamu yake ya Afro East kuondolewa kwenye digital platform zote. Sasa hivi imerudi na bado mimi sijafahamu ni nani ambaye aliclaim kuhusiana na hizi copyright mpaka Harmonize albamu yake ikaondolewa. Mimi nitaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kuweza kufahamu nini hasa chanzo kikawafanya mashabiki wa Harmonize kukosa kuenjoy mziki mzuri kwa siku nzima, yani ile albamu ya Afro East kutolewa kwenye digital platform kwa siku nzima ya jana. Imerudi sasa hivi, unaweza ukaenda kuicheck huko. Lakini una lolote pia kwa msanii Harmonize kutokea Konde Music Worldwide, niachie comment yako hapo. Asante za nguvu ziende kwa Vunja Bei, wanavunja Bei Store sasa hivi. Unaweza kufika Kinondoni Studio na Sinza madukani kwa ajili ya kujipatia muonekano wako. Jeans ni kuanzia shilingi 19,000 tu na unapata vitu kibao pale Vunja Bei kwa ajili ya wakaka, wadada, wa mama, wa baba na washikaji zangu wote ambao hawataki kutokea vibaya mjini, wanataka kupendeza. Fika Vunja Bei. Pia nyingine ambayo ipo mji mkuu wa Tanzania, namaanisha Dodoma pale, uweze kujipatia pamba kali. DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Ukiongeza kifurushi zaidi, wao pia wanazidi kukuongezea. So fanya hivyo, jiunge na familia ya DSTV pia, ili unapoongeza wanakuongezea zaidi. Hii ni On Trending. Mimi naitwa Philbert.